Florence Felician ni katibu chama cha watu wenye ualbino Bukoba. Na kwa ufupi tulikuwa na mradi jumuishi kipindi cha miaka 2 ya nyuma, na ulikuwa ni kuelimisha jamii kuhusiana na watu wenye ualbino, na ule mradi kiukweli ulikuwa una sapoti huduma kwa watu wenye ualbino. Licha ya kutoa elimu kwa jamii na kwa watu wenye ualbino wenyewe, bali ilikuwa inatoa na huduma ikiwemo mafuta na bima ya afya na pamoja na mavazi. Lakini kwa kipindi hiki mradi umeisha. Kwa hiyo kama sisi watu wenye ualbino nini tunakifanya? Tunapambana kupitia wadau mbalimbali kwa kuelimisha jamii, pia kupitia mikutano ya mitaa inayofanyika, mikutano ya hadhara, na pia kuna baadhi ya viongozi wa dini wanatukaribisha, tunaenda kwenye nyumba za ibada, tunatoa elimu kuhusiana na watu wenye ualbino, na pia tunawaweka wazi kuhusiana na changamoto tulizonazo pamoja na mahitaji. Kwa hiyo wanaowiwa kufanikiwa, tunapata bima za afya kwa sababu kwa kipindi hiki tuna bima za afya, pata bima za afya pale Mgeza Mseto kwa kipindi cha mwaka huu tumeshapata bima za baadhi ya watoto, wameshapata bima pale Mgeza Mseto za CHF iliyoboreshwa ile, kupitia hii mikutano ya hadhara na pia kupitia nyumba, kuelimisha jamii kupitia nyumba za ibada. Hii imetusaidia sana kupunguza hii adha ya watu wenye ualbino hata kupungukiwa mafuta. Sawa, tunakuwa na upungufu wa mafuta, yaani mafuta ni bei kali. Kiukweli kama chama hatuwezi kumudu kwa wakati huo huo, kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunategemea wadau wanaowiwa, tunawapokea na tunawaambia kwamba mafuta kiasi gani yanaweza kuhitajika, na mwenye uwezo anachangia, yanayopatikana tunaagiza. Kwa hiyo watoto wale wanapata na watu wenye ualbino wengine ambao sio wanafunzi na wao wanapata.
Okay, tunajua ni mradi ambao kama ulivyosema ulikuwa unasaidia sana hasa watu wasiokuwa na uwezo wa kununua mafuta ikiwemo wanafunzi pamoja na watoto wengine. Kwa sasa tunajua ni kipindi cha kiangazi. Kuna namna ambavyo mnawasaidia sasa au nini wanakitumia kwa sasa kwa kipindi ambacho mradi umemalizika?
Kipindi ambacho mradi umemalizika, tuna shirika ambalo lipo linaitwa Standing Voice. Huwa linatusapoti kutuletea yale mafuta, na wamelituletea mara mwisho ilikuwa mwezi wa 3 4 hivi walituletea, na hapa ninavyokuambia tunavyoongea tunategemea kuwapokea tena tarehe 23 mwezi huu. Kwa hiyo tutakuwa na kliniki ya ngozi, watatuletea mafuta. Kwa hiyo tutakuwa nao kipindi fulani, kwa sababu wale sio kwamba wanaleta mara kwa mara, kwa mwaka wanatuletea mara mbili, na ukiangalia kwa mara mbili yanakuwa hayatoshi. Kwa hiyo kwa hao wadau wanaopatikana ndio wanasapoti kwa kipindi ambacho hawa Standing Voice wanakuwa hawajaja, hawapo, ndio wanaweza kutusaidia.
Najua kuna namna ambavyo kuna mbadala wa mafuta na pengine kuna namna ambavyo mnatoa elimu ya namna ya kuitunza ngozi kwa kipindi hiki ambacho pengine upatikanaji wa mafuta kwenu unakuwa ni mdogo au hakuna hiyo mbadala.
Mbadala ni kwamba ni kuhakikisha watu wenye ualbino tunaangalia mazingira gani ya kuweza kufanya shughuli zetu, hasa sisi tunaofanya shughuli mbalimbali za kuendesha jamii na familia zetu. Tunaangalia ni muda gani sahihi ambao kuweza kufanya kazi na muda gani sahihi ambao unaweza ni muda ambao huu ni watayarishi kwamba siwezi nisifanye kazi hii kwa wakati huu wa kipindi, hasa kipindi cha jua. Au ukifanya ufanye, lakini huo umejikinga angalau sehemu kubwa ya mwili, usifanye kazi juani pasipo kuvaa nguo za mikono mirefu, kofia pana na vitu kama hivyo. Lakini kama wanafunzi hao tunajua wakati mwingine wengi wanakuwa wako boarding, na ambao wako boarding tunahakikisha kwamba tunashukuru serikali turuhusu watu wenye ualbino hata shuleni, hata kama ni mtoto wa darasa la kwanza lazima avae suruali, avae shati la mikono mirefu, avae kofia. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kujikinga hata kama mafuta hayapo. Hizo ndio njia ambazo za kuepukana na jua ambazo zinaweza zikatusaidia huku na mafuta kama hayapo, ili tuweze kuvumilia kusubiria mafuta yanapopatikana.
Nini ambacho nawaambia wadau? Tunajua wadau ni wengi, serikali na watu binafsi katika kujitokeza kuwasaidia watu ambao wanakosa mafuta.
Cha kwanza tunaiomba serikali kupitia halmashauri zetu tutengewe bajeti za kuhusiana na vifaa vya watu wenye ulemavu na watu wenye ualbino kwa ujumla, hasa mafuta. Mafuta kiukweli, mafuta ni bei ghali sana.
Kiukweli kama chama hakiwezi kusema kwamba atamhudumia kila mtoto apate labda mafuta 10 au 20 ambayo atamsaidia tu maisha yake yote, hapana. Lakini nani serikali ikitusaidia kwenye bajeti zao, wanapofika mwaka wa serikali wakaweka bajeti ya kutusaidia kupata yale mafuta kwa muda mwafaka, inakuwa inasaidia sana ili kuepukana na adha tunayoipata. Na pia kwa wadau tunawakaribisha sana wale ambao wanawiwa kutusaidia. Sisi tunapatikana, ofisi yetu iko mkoani kwenye chama cha watu wenye ualbino. Ukifika pale utaulizia na watafuta watu wenye ualbino utatupata. Na pia tupo tu watu mtaani, tuna uongozi pia kama chama cha watu wenye ualbino. Kwa hiyo ukifika tu utahudumiwa na utasikilizwa ili kulingana na wewe umekuja kusaidia kitu gani kwa wakati gani.